Sasa wokovu kamili umebeba nini?
So what does it carry?
Nataka nitaje tu hapo. Nataja haraka haraka napita.
I just mentioned it quickly.
Moja, wokovu kamili umebeba toba ya kweli.
One,
Toba ya kweli.
total salvation carries a true repentance.
Nenda ukasome Matendo ya Mitume sura ya pili 37 mpaka 42.
True repentance.
Na toba ni nini?
What is repentance?
Moja, toba ni kugeuka.
Repentance is turning round.
Moja, toba ni kugeuka. Moja.
Repentance is turning round.
Mbili, toba ni kuacha.
Two, repentance is stopping.
Alafu tatu, toba ni mwanzo mpya.
And three,
Sema toba ya kweli.
true repentance.
Toba ya kweli imebeba nini? Vitu vitatu.
True repentance carries things.
Moja, kugeuka.
One, turning round.
Geuka. Sema hapana, haya maisha niliyokuwa nayaendea sio sahihi kabisa.
Total turning round. This life, enough is enough.
Haya mambo nilikuwa nafanya sio sahihi kabisa.
These things I was doing not right.
Nilikuwa nauza madawa ya kulevya, hapana.
I was
Nilikuwa nauza mwili wangu, hapana.
selling narcotics, no.
Nilikuwa ninajitoa mwili wangu kwa ajili ya wanaume niishi mjini, hapana.
I was a prostitute.
Ni heri nikalale kanisani nimwambie na mchungaji, sina kitu nafanya, nimeamua kugeuka.
I better go sleep in church.
Kugeuka, wokovu kamili ni kugeuka.
The first turn round, total turning round. The second
Namba mbili, wokovu kamili ni nini? Wokovu kamili ni kuacha.
is to stop.
Unaacha.
To stop.
Unaacha ulivyoviona vya gharama.
Stop what you so expensive, and you say, I'll stop.
Unajitia moyo, unasema naacha. Kama nitaaibika, niaibike.
If I be destroyed, I be ashamed.
Kama nitaachwa, niachwe.
Let me face faith.
Mchumba ambaye ananiangusha dhambini, nitamwambia nimeokoka na wewe tuokoke.
A fiancé that makes me sin, I will stop that.
Hataki, ananirudisha tena kwenye dhambi, nitaacha. Unaacha, unaacha.
You stop. You stop.
Hakuna namna tutasimplify.
No way.
Uache.
You have to stop.
Kuacha.
Stop.
Unaacha.
Stop it.
Ina gharama lakini inalipa, unaacha.
You stop it.
Unapoacha Mungu anaangalia anasema, nilikuwa natafuta mtu kama huyu. Usije ukafikiri tumekuwa wainjilisti kirahisi. Usifikiri Mungu ametufikisha hapa kirahisi. Kuna vitu tuliacha. Tuliacha. Akasema hakuna aliacha baba, aliacha mama, aliacha mume mke, aliacha mdogo kwa mkubwa, kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, asiyepewa mara mia hapa na zaidi uzima wa milele.
No one who left the father, left the mother, left husband, wife, left and the gospel. Amen.
Sema kuacha.
Stop it.
Unaacha.
You stop it.
Unaacha.
You stop.
Alafu tatu, anasema ni kugeuka na kuacha na kuanza mwanzo mpya.
And third, and to restart.
Sema mwanzo mpya.
Restart.
Sema mwanzo mpya.
Restart.
Sema mwanzo mpya.
To restart.
Huu mwanzo mpya una maumivu.
This new beginning has pain.
Yamkini ile nyumba anayekulipia ni boyfriend wako au mume wa mtu.
Peradventure, someone's husband is paying your rent.
Unarudi kwenye chumba kimoja.
And you come back to one room and say, God, I will restart it.
Unamwambia Mungu, nimeanza upya. Niko hapa na wewe.
I'm here with you.
Oh, wanadamu wameniacha, nimeanza na wewe. Mungu anasema, nimejua mtu huyu ananitafuta. Mwanzo mpya.
The new beginning.
Mwanzo mpya.
The new beginning. The new beginning.
Mwanzo mpya. Ni kama una aibu lakini una thamani.
Like you are destroying what you're doing.
Ni kama unadhalilisha lakini unatupa hatua.
Like you are ashamed, but you are making step.
Hey, wanadamu wakituacha ndio Mungu anaamua kutembea na sisi.
Amen. Beginning.
Kubali mwanzo mpya.
Agree to have a new beginning.
Kubali mwanzo mpya.
Agree to have a new beginning.
Nakwambia hata kama utachakani kwa kipindi kidogo sana.
Even if you will be gone out,
Hata kama watu watakuangalia umefubaa ni kwa kipindi kidogo sana.
it's only for short while.
Lakini kuna wakati Mungu atakutokea.
The time goes.
Maandiko anasema alipoyarejesha mateka ya Sayuni, tulikuwa ni kama tuotao ndoto.
Amen. Amen.
Tulikuwa ni watu ambao hatujajua ni nini kinaendelea. Bwana arejeshe mateka yako, mateka ya kazi yako, mateka ya huduma yako. Sema amina.
Amen.
Mwanzo mpya.
The new beginning.
Mwanzo mpya.
The new beginning.
Mwanzo mpya unatisha.
The new beginning is threatening.
Unaweza ukaona kama kila mtu amekuacha.
You can see like everyone has left you.
Unaweza ukaona kama kila kitu hakiendi sawa.
You can like things are not moving.
Unaweza ukaona kila mtu hakupendi.
Like everyone does not like you.
Unaweza ukaona hata familia haikupendi.
Even the family hates you.
Unaweza ukaona hata ndugu amekukataa.
Your relative hates you.
Lakini huo ndio mwanzo mpya.
New beginning.
Ukitoka hapo salama, unakuwa kama Yusufu.
When you get
Wale waliomkataa wanamkimbilia. Unakuwa kama Esther, wale waliomtenga wanamsujudia.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Mwanzo mpya, mwanzo mpya.
The new beginning. The new beginning.
Watu wanaanza kucheka, unaniacha mimi, utaishije mjini?
People laugh at you. They say, how will you live in town? You go away from me.
Unaniacha mimi, utaishije?
How can you live?
Utakaaje? Lakini unasema hapana, ushirika pamoja.
How will you live? You say, no.
Wokovu ni kugeuka, wokovu ni kuacha, wokovu ni mwanzo mpya.
Salvation. Salvation.
Ni kweli ina gharama, ni kweli inaniuma, ni kweli ndugu wameniacha, ni kweli marafiki wameniacha, lakini nataka wokovu kamili.
Amen. Amen. Yes. Yeah. Amen.
Ninaanza mwanzo mpya.
Yes, sir.
Haikapala kodi ya masa ena makoni ya sekeveriana shelima na kotonia paraduzia.
Jesus.